Waarabu wa Madina, fala yazaluna yahabunana, hapo tutakuwa tunawatisha, hawatuchezea chezea tena, maana tukirudi watajaribu tena hawa kufuata msafara wetu mara ya pili. Lakini tukikaa hapa tukinywa pombe, tukila chakula, tukicheza, tukionyesha ubabe, tutawatia hofu wale, hawatorudi tena huko. Ilikuwa ni rai ya Abu Jahl kubakia Badri, lakini rai ya Abu Sufyan, bwana, msitafute makubwa, Mungu ameshaokoa msafara, rudini. Nasema hapa harudi mtu. Kuna watu wanataka kurudi, wengine wanasema la, hakuna kurudi. Mwisho akawakinaisha, alikuwa anasikika, wote wakakubali kubakia. Sasa huku Mtume anataka kurudi nyumbani, anaambiwa wapi, jeshi linakuja, watu 1000 wanataka kupigana na nyinyi, watu 313. Masahaba anaambia sasa itakuwaje ya Rasulullah, si tumekuja, lengo sio vita, kama ni vita basi wenzetu tumewaacha, sisi watu 300 tutatosha nini jeshi la watu 1000? Mizanul jaish haikuwa sawa. Mtume anawaambia laqad wa'adani Allahu ihda taifatayn, sikilizeni nikwambieni, Mungu amenipa ahadi, moja kati ya makundi mawili atanipa, kundi linalotoka Syria la biashara au kundi linalotoka Maka. Mungu ameniambia moja kati ya hili tutalila, tutalichukua, tutalishinda, sanakuluha. Ima tutachukua kundi linalotoka Syria au tutachukua kundi linalotoka Maka. Watu waliposikia habari hiyo wakafurahi kwamba kuna kundi miongoni mwa makundi mawili, moja litaanguka katika mikono yao. Wote wakasema ya Rab, iwe kundi linalotoka Syria, kwa sababu kundi linalotoka Syria lina mali, kundi linalotoka Maka lina silaha. Na nani anataka vita? Kuna watu wengine lakini wanapenda vita hata kuliko amani. Yuko bwana mmoja aliulizwa, ni kiongozi wa nchi fulani, we hobi yako nini? Sema hobi yangu mimi kunywa maziwa na kupigana vita, ndio hobi yangu. Lakini Mtume amesema la tatamannau liqaa aladuwi, msitamani vita. Vita vinarudisha watu nyuma, vita haina budi mupigane kama alivyofaradhishiwa Waislamu, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Sasa Mungu ameniahidi kwamba makundi mawili haya atanipa moja, kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Sasa watu walikuwa wanasema, hey, ni lipi kati ya mawili hayo, lile la Maka au la Syria? Aka, Mungu jalia liwe hili la Syria. Lakini Mungu hakutaka la Syria, la Syria likapita. Lilipopita la Syria, watu wote wakawa wamebweteka. Sasa ina maana kundi aliloahidiwa Mtume ni hili la silaha, na sisi ni wachache. Kwa hiyo hawakubweteka kwamba hawataki kupigana, hapana, ni vita hawakuvipangia. Lam yahsab laha hisaba, ni vita ambavyo hawakuwekea mipango, wao ni wachache. Lakini masahaba walikuwa sawa, kwa sababu walilelewa na Mtume tarbia hakikia nafsia. Allah anasema kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaqq wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Mungu alikutoa Madina kwa haki, lakini kuna kundi kati ya Waislamu linachukia, linaona vibaya, likakutana na kundi la vita. Lakini Mwenyezi Mungu amepitisha amri yake. Hao wanaona vibaya bure, hawajui kheri iko wapi. Ndani ya vita vya Badri, ndugu zangu Waislamu, kuna durus, kuna masomo makubwa. Kumbe inawezekana kikawa kitu unakichukia wewe, hukukipenda, mimi nilikuwa nataka hivi, lakini wallahi kile ulichokichukia kumbe ndo kina kheri, Mungu anakupeleka. Ndo haya haya yaliyotokea hapa. Waislamu wanataka msafara huu, ule wanaoutaka umepita, wasioutaka ndo umekubaliana nao. Wajhan biwajh, qauman biqaum. Allah anasema Mungu atapitisha amri yake, liyuhiqa alhaqa, anataka kuinyanyua haki. Uislamu uwe unang'ara ala mada duhur, kila upitapo la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Mali ni kivuli, Kesho kesho kutwa mtakula mtamaliza, lakini Mungu anataka kukuendalieni mazingira bora, mtaishi nyinyi na vizazi vyenu na vitukuu vyenu na watakaokuja baadao, ambao ni sisi ambao leo tuko hapa tunazungumza kwa kinywa kipana kuhusu uhodari wa Bwana Mtume na sahaba zake radhiallahu ta'ala anil jamii. Watukufu wa Islam, Mtume hakufanya maamuzi kutumia akili yake, akawakusanya sahaba akawaambia, jamani, jeshi linakuja, hatukulipangia. Sasa nipeni rai zenu, nifanye nini? Nipeni rai zenu. Ya salam, ya Rasulullah, akmalu nnasi aqlan wa khuluqan, amekamilika Mtume akili, tabia, rai, lakini anasema nipeni rai zenu. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Allah anasema wewe Muhammadi, tabia zako ndizo zilizokufanya watu wanakupenda. Fabima rahmatin min Allah linta lahum, umekuwa laini, soft, flexible kwa wao. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawli, ungekuwa na tabia mbovu, mbaya, chafu, wangekukimbia. Fa'fu anhum, wasamee wakikosa, wastaghfir lahum, waombee msamaha, washawiruhum fil amr, washauri unapokuwa na jambo, shauriana na wenzako. Hata kama wewe una mali, shauriana na maskini. Kama una elimu, shauriana na wasio na elimu. Kama una nguvu, shauriana na wanyonge. Hakuna mtu hodari kama yule anayetaka ushauri kwa wengine. Alitaka ushauri Mtume, itakuwa wewe. Shauriana na wenzako. Shawir bikulli naiba, shauri mtu kila linalotokea. Mwenye kushauri lazima atakupa ushauri mzuri, ufuate. Anasema innal aina tara ma qaruba wa ma naa, jicho linaona karibu na mbali. Wala tara nafsaha illa bimiratin, jicho halijioni lenyewe mpaka litumie kioo. Ni nani kati yetu sisi jicho lake anaweza kulitizama mwenyewe? Ni nani? Unaliona jicho lako? Huwezi kuliona mpaka uchukue kioo. Sasa kile kioo ndo mshauri. Kwa hiyo Mtume alikuwa anakubali kushauriwa. Ashiru ilayya ya qaum, hebu nipeni rai zenu ndugu zangu, nifanye nini? Muhajirina walikuwa wachache katika jeshi hili la watu 313 au 14. Ansari walikuwa wengi zaidi ya 200. Kwa hiyo jeshi kubwa katika vita vya Badri lilikuwa jeshi la Ansar. Sasa Mtume anataka kusikia rai za Ansar na Muhajirin. Akasimama Sayyidina Abu Bakr akasema, ya Rasulullah, kheri. Akasema maneno mazuri, kazungumza mambo yalimfurahisha Mtume. Akasema Abu Bakar mambo mazuri, Mtume akawa na furaha usoni kwake. Akasimama Umar akasema vile vile mazuri, Mtume akafurahi. Lakini Mtume bado anataka rai ya wengi. Demokrasi sio ile demokrasia ya uongo wanaotutangazia katika ulimwengu wa leo. Demokrasia ya kweli aliyoianzisha Bwana Mtume Muhammad, kusikiliza pande zote na ile pande ya watu wengi zaidi, wao wanataka nini. Amesikia kwa Abu Bakar ni waziri mkuu, amesikia kwa Umar ni waziri wa defense, amesikia kutoka kwa Muhajirin Miqdad ibn Amr au Miqdad ibn al-Aswad, yote ni majina yake. Alisimama akasema, ya Rasulullah, mimi nawakilisha Muhajirin, nasema hivi, sir, nenda pamoja nasi kama amaraka Allah, kama alivyokutuma Mwenyezi Mungu. Wa nahnu waraak, sisi tuko nyuma yako tunakuandama. Wallahi la naqulu kama qala banu Israila li Musa, sisi hatutosema kama walivyosema wana wa Israeli kumwambia Musa walipoambiwa nendeni mkapigane, walisema nini? Idhhab anta wa rabbuka faqatila. Walimwambia Musa, fadhhab anta wa rabbuka faqatila, Musa nenda kapigane we na Mungu wako. Inna hahuna qaidun, sisi tuko hapa tumekaa, nendeni mkapigane.
Mkishinda mkishindwa, muje twendeni nyumbani, wewe na Mungu wako. Wallahi walimwambia mtume wao, lakini sisi tunakwambia idhhab anta wa rabbuka faqatila wa nahnu ma'akuma muqatilun, nenda kapigane wewe na Mola wako na sisi tuko pamoja nanyi tunapigana sambamba, sawa bin sawia. Mtume akatabasamu, lakini bado hajasikia ra'yul kathir. Majority wanasemaje? Minority wamesema hivi. Je, hawa wengi watasema nini? Anasema bado, ashiru ilayya ya qaum, nipeni rai zenu, nipeni rai zenu. Akasimama Sa'd ibn Mu'adh anasema mimi nawawakilisha Ansar, na huyu kauli yake ni kauli ya Ansar. Ndio wale wabunge mnaowachagua, wale wawakilishi mnaowachagua, wakenda katika nyumba ya wawakilishi ya bungeni, wakasema mimi ninasema kwa niaba ya watu wangu, kwa sababu mlimtuma, na kama mlimpigia kura, kwa maana nenda katuwakilishe. Sasa kama yeye atawakilisha au atawakilisha nyumba yake atajua mwenyewe, lakini mmemtuma nyie. Basi Saad ibn Muadh akanyanyuka, Zaimu al-Khazraj wal Aus, yeye anawakilisha wote hapo. Anasema ya Rasulullah, kaannaka turiduna, ya Rasulullah, kana kwamba unataka sisi Ansari tuseme. Naam, tutasema. Tunakwambia alkhairu makhtarahu Allah, sir bifadlillahi wa bibarakati llah, sil hibala ma shi'ta, khudh min amwalina ma tasha, utruk lana ma tasha, harib ma shi'ta, salim man shi'ta. Ya Rasulullah, sisi mali zetu, roho zetu, nafsi zetu, maisha yetu unayasarifu wewe unavyopenda. Amri yako wewe ni amri yetu. Mali yetu iko mbele yako, chukua upendayo, acha upendayo. Fawalladhi ba'athaka bilhaqqi nabiyya inna alladhi ta'khudhuhu min amwalina ahabba ilayna mimma alladhi tatrukuhu lana, ile uliyoichukua katika mali yetu sisi ndo tunayoipenda zaidi kuliko ile uliyotuachia. Yani kile anachokichukua mtume ndo anakipenda zaidi kuliko kilichokuwa mifukoni mwao. Imani kiasi gani! Huyu ni nani Waislamu? Saad ibn Muadh. Na Saad ibn Muadh alisilimu na umri wa miaka 30, alikufa na umri wa miaka 37. Kaishi katika Uislamu miaka 7 tu. Sikiliza siku ya kufa kwake. Alipokufa Saad ibn Muadh, bwana mtume alitangaza akasema, laqad ihtazza arshu rrahman limauti Saad, arshi ya Mwenyezi Mungu leo imetikisika kwa kifo cha Saad ibn Muadh. Arshi ya Mungu inamlilia. Walipoibeba maiti yake wakamuuliza, ya Rasulullah, laqad khaffat jinazatuha, mbona jeneza lake ni hafifu? Wallahi ma hamalna jinazatan akhaffa minha, hatujawahi kubeba jeneza hafifu jepesi kama hili. Nini maana yake ya Rasulullah? Mtume akawajibu, wa kaifa la takunu kadhalik waqad hamalatha almalaika, kwa nini lisiwe hafifu jeneza lake wakati hamkubeba nyie, wamelibeba malaika kutoka mbinguni. Saad huyu ibn Muadh, arshi imetikisika. Sisi kama wanatubeba wengine walaunga kutupeleka Mwanakwerekwe, Saad alibebwa na watu kutoka mbinguni, malaika tusama. Kisha mtume anatitimia na vidole vyake hivi, anakanyaga kwa hadhara, anauliza mbona unatembea hivyo ya Rasulullah? Anasema al-ardu kulluha mamlua bil malaika, malaika wamejaa hapa, hakuna hata mahala pa kukanyaga, wote wamekuja kumsindikiza Saad ibn Muadh. Huyu ndiye anasema maneno, anamwambia mtume, mali zetu ulizochukua ndo tuzipendazo, ulizoziacha wala hatuna habari nazo. Fawalladhi ba'athaka bilhaqqi nabiyan law khudta bina hadha albahr lakhudna ma'ak min ghairi an yatakhallafa minna rajulun wahid. Tunakuapia kama hapa mbele kuna bahari, utavuka wewe, sisi tutavuka pamoja nawe baharini bila ya mtu mmoja kurudi nyuma. Mtume akaanza kufurahi kwa mara ya mwisho akiona Ansar na Muhajirin wote wameagrii kilima kimoja, twende vitani. Pamoja na kwamba sisi ni watu 314, wale ni 1000, lakini mtume alikuwa bado hajajua idadi yao. Sikiliza abqari genius. Mtume anataka kujua ni wangapi tunaokwenda kugombana nao, kupigana nao. Hajapata taswira bado.
Akafanya uchunguzi, akamwambia nenda katizame uangalie kwa siku wanachinja ngamia wangapi, wanakula vipi. Kuna bwana akaenda akatizama, akaona kwa siku wanachinja ngamia 9 mpaka 10, wanakula tu. Abu Jahl kasema twendeni, nakulu taam, tutakula, wanashrabu alkhumur, tutakunywa, watughani alaina alqiyan, wanawake warembo wacheze mbele yetu, tucheze tuimbe. Fala yazalu alarabu yahabunana. Mtume akaletewa report, anasema ya Rasulullah, yanharuna fi kulli yawmin min 9 ila 10, kwa siku wale watu wanachinja ngamia 9 mpaka 10. Mtume akapiga hesabu akasema alqaumu ma baina 900 ila 1000, ikiwa hicho ndo chakula chao hawa watu watakuwa ni 900 mpaka 1000. Bila ya kuambiwa, ni kupiga hesabu ya chakula tu wanachokula. Mtume alijua idadi yao. Sallu alaihi. Yani mtu anaweza kuona hii sufuria anaweza kula nani, japokuwa kuna wenzetu wanakula sufuria kilo 2 peke yake, ni hesabu pia. Lakini mtume alijua ngamia 9 wanakula watu 800 mpaka 900 mpaka 1000, na akasibu walikuwa watu 1000, walikuwa watu 1000. Rasulullah akaanza kulipanga jeshi Waislamu. Jeshi likapangwa vipi? Yeye akawa ni kamanda wa juu, alqaidul a'la, komanda yule mwenye kutoa amri, brigedia mkuu, komanda wa majeshi. Hii ni position yake Rasulullah. Bendera, maana mtume alikuwa na bendera imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, rangi yake nyeusi na maandishi meupe. Hiyo ilikuwa akienda vitani anakwenda nayo. Na upanga hapa unaitwa Zulfiqar, anao bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Na upinde bwana mtume anao, na dir, nguo ya kivita, nguo ya chuma anavaa wakati wa vita. Zote hizi bwana mtume alikuwa nazo, ameshazivaa. Tahadhari, chochote kinaweza kutokea, alikuwa navyo hivi vitu. Basi akaanza kulipanga jeshi. Mus'ab ibn Umair, wewe utakamata bendera. Kijana mtona shati, kipenzi cha Makuraish, alikuwa na mali, alifilisika mali yote kwa sababu ya kutumikia dini. Alikuwa akipita hivi ananukia mafuta, mudallal, akidekezwa na wazee wake na familia yake, lakini yote aliacha ajili ya dini. Mus'ab ibn Umair siku ya kufa kwake anazikwa, hata sanda hana, ni kipande cha nguo, akifinikwa uso miguu iko wazi, akifinikwa miguu uso uko wazi. Mus'ab ibn Umair kafa katika vita vya Uhud. Yeye ndo alikamata aliwa bendera ile ya bwana mtume. Sasa sikiliza, imamu aliyeachwa kule Madina, imamu aliyeachwa kule Madina ni Abdullah ibn Ummi Maktum, kafifu albasar, wala haoni. Upofu jamani, sio upofu wa macho. Anawezekana mtu akawa kipofu lakini akawa useful. Upofu ni upofu wa nyoyo. Allah anasema innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Upofu ni upofu wa nini? Wa nyoyo. Yule bwana alosikia kuna ngawira, kuna mali zinagawanywa, lakini mali ni za makundi matatu. Kuna mali za alqawaid na mali za aitam ndizo zinazogawanywa, na mali za umian. Harun Rashidi ameweka mfuko maalum wagawiwe hawa watu. Alqawaid yani wanawake wajane, alumyan vipofu, walaitam na mayatima. Bwana huyu yeye si kipofu, si mwanamke wala si yatima, kenda na yeye kapanga foleni, anataka mali. Sekretari wa mali ile anasema, mbona wewe huna sifa katika hizi sifa tatu? Anasema uktubuni fil qawaid, sina sifa vipi? Niandikeni katika wanawake. Sasa yule anacheka, anambia bwana wewe ni mwanamume, tutakuandikaje katika wanawake? Akasema aslahaka Allah, Mungu atakustiri wewe mwanamume hivyo unataka tukuandike kwa wanawake? Sema niandikeni. Hapana, hatuwezi kukuandika.
Akamwambia basi kuna wepi wanapewa? Akamwambia wako vipofu na mayatima. Sasa basi uktubuni fil umyan, niandikeni katika vipofu. Akamwambia we unaona uko salama. Sasa alikuwepo mwanachuoni pembeni amekaa kama mshauri wao. Wakamtizama yule akasema mwandikeni. Tumwandike vipi kuona anaona? Akasema mwandikeni huyo kipofu huyo. Mungu anasema innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Huo upofu sio upofu wa macho jamaa, ni upofu wa moyo. Ikiwa yeye anajua kama si mwanamke na kaja kuomba haki ya wanawake, anajua kama yeye si kipofu na anaomba haki ya vipofu, tufanye nini? Huyo kipofu kweli, mwandikeni, mpeni. Akaandikwa bwana akapewa. Sasa pembeni alikuwa na mtoto wake, anasema wa hadha ibni ktubuhu fil aitam, mwanangu huyu mwandikeni katika mayatima. Baba iko hai. Flus, flus. Flus yughayyiru nufus, pesa zinabadilisha nyoyo. So mwanangu mwandikeni katika mayatima. Wakamtizama mwanachuoni, unasemaje? Anasema mwandikeni. Kwa nini? Anasema man kunta abahu fahuwa yatim, baba mtoto yoyote ambaye ana baba kama huyu, huyo mtoto ni yatima kweli, japo babake yuko hai. Mwandikeni. Ndugu zangu, upofu, hichi kisa nimekileta kwa sababu upofu sio upofu wa macho. Kuna watu wanaona lakini hawataki kufanya mambo ya faida. Watu wengine hawaoni, wamefanya makubwa hapa hapa ulimwenguni, wamehifadhi Qur'an, wao hawaoni, ni vipofu. Sisi tuna macho, hata qul wallahu inatushinda. Wengine wametunga vitabu mujalladat, wengine wamekuwa mpaka mamufti katika nchi zao. Wapo wengi na mifano ni mingi. Ni vipofu wa macho, lakini nyoyo zinaona. Bora uwe na upofu wa macho kuliko upofu wa moyo. Na ndio maana Abdullah ibn Mas'ud aliposikia waman kana fi hadhihi a'ma, Abdullah ibn Ummi Maktum, yeyote ambaye atakuwa kipofu hapa duniani fahuwa fil akhirati a'ma, na huko akhira atakuwa kipofu. Akalia sana, akamwambia Mtume ya Rasulullah, upofu wa duniani haujatosha mpaka Mungu akatupe na upofu mwingine kesho akhira. Akaambia si upofu huo, upofu wa akhira utakuwa upofu wa nyoyo, na upofu hapa duniani unaozungumzwa ni upofu wa nyoyo, sio upofu wa macho. Upofu wa macho maradhi tu, maumbile haya, lakini unaweza kuwa ukawa mtu mwema. Abdullah ibn Ummi Maktum kaachwa, yeye ni imam kule, nasalisha mbele ya jeshi. Zima simu yako. Mbele ya jeshi akawa ni Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, yeye ndo akawa ni kiongozi katika jeshi. Abdullah Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajha. Maimanatul jaish, kulia kwa jeshi. Hii yote ni kama mtume anavyopanga, kama vile wanavyopanga timu ya mpira kwenye kiwanja ili watu washambulie vyema. Ali ibn Abi Talib mbele, kulia Zubair ibn al-Awwam, kushoto Miqdad ibn Amr, nyuma kabisa ya jeshi Qais ibn Abi Sa'sa'a. Wote hawa ni fursan, mahodari. Zubair ibn al-Awwam alikuwa anawashinda masahaba wenzake wote kwa mbinu za kupigana, yeye na Khalid ibn al-Walid. Alikuwa anaweza kuzunguka chini ya tumbo la farasi huku farasi anakwenda mbio. Farasi anakwenda mbio, anazunguka kutoka mgongoni mpaka chini ya tumbo, anazunguka wala haanguki. Khalid ibn al-Walid, Zubair ibn al-Awwam. Na hawa walikuwa na mbinu, kana yuqatilani bisayfain, walikuwa wakipigana kwa panga mbili, yamin shimal. Ilikuwa mtu akipigana upanga mmoja tu, lakini Zubair alikuwa na panga mbili, anapigana nazo zote huku na huku. Alikuwa hakuna anayempita katika ushujaa huo. Ni nyota hizi katika jihad fi sabilillah, ni nyota hizi katika jeshi la Bwana Mtume Muhammad. Bila ya kuwasoma hawa, utaona mtu anadharau dini ya Uislamu kwa sababu hajui ilikotoka. Miqdad ibn Amr, Qais ibn Abi Sa'sa'a nyuma na Mushati. Watu 300 wakawa wanabadilishana watatu watatu katika kipando kimoja. Leo sasa hivi anapanda huyu, baada ya muda anashuka anapanda mwenzake, baada ya muda anashuka anapanda mwenzake, watu watatu, kwa sababu havitoshi. Watu 300 vipando 70, watapanda vipi wote? Kwa hiyo anapanda kila mmoja na wenzake wawili.
Hata mtume hakusema mimi ndo mkubwa wenu, kipando changu special. Hapana, hata mtume alikuwa yeye na Ali ibn Abi Talib na Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi wakipanda kipando kimoja, wote watatu. Hata mtume ana share, sio ana kabiru qaumin fa'adhimuni, mimi ndo bosi wenu, mtatembea kwa miguu nyie mpaka huko, mimi nitakwenda juu ya kipando. Hapana. Na walisema sahaba, Rasulullah, atadusu biqadamaika fi tin, unakanyaga Rasulullah chini kwa miguu yako, panda, sisi tuko radhi, tumesacrifice. Irkab anta wa namshi nahnu, sisi tutatembea kwa miguu. Bwana Mtume akasema la, lastuma aqwa minni, nyinyi kuliko mimi, walastu aghna ankum fil ajri, na mimi sijatosheka na thawabu nikawa basi sizitaki tena kama nyie. Anasema nyinyi hamuna nguvu na wala mimi haijawa kwamba basi nimetosheka na thawabu. Hapa duniani leo kuna watu wametosheka na thawabu. Nasikia yupo bwana mmoja aliambiwa, chukua hivi vitu vipeleke msikitini katika gari yako, chombo chako, utapata thawabu. Akasema bwana, sitaki thawabu, mimi nataka hela tu hapa. Huyo si ametosheka? Ni sisi thawabu ndo tunazozitafuta. Kama mtu anasema mimi hapa hela tu, mambo ya thawabu hamna, basi Mtume anasema lastuma aghna fil ajri minni, mimi lastu aghna fil ajri ankum, sijatosheka bado, bado ninahitaji rehma za Mola, nitapanda nitashuka. Akawa anashuka Mtume baada ya kupanda, anapanda Ali anashuka, anapanda Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi, wanakwenda zao Badri. Hakuna naqilati al-jaish, hakuna malori ya kubeba, hakuna vifaru, hakuna ndege, wanatembea kwa miguu. Radhiyallahu ta'ala anil jamii. Wakafika sehemu ya Badr, akaeka katika position, akajengewa kibanda bwana Mtume kama akae pale. Wakachimba hodhi, wakaeka maji, wakajaza maji yale, wakawa wanayatumia. Kule kukatoka mtu mmoja sharru nnas, sharru nnas katika Bani Makhzum, anaitwa Aswad ibn al-Asad. Huyu ndo aloanza kuchochea vita, na baadhi ya ulama wanasema ndo mtu wa kwanza atapewa kitabu kwa mkono wa kushoto siku ya Kiyama. Aswad ibn Abd al-Asad al-Makhzumi, huyu kaondoka kule na kifua, anasema lazima niende katika jeshi la Muhammad nikalivuruge hodhi lao la maji, niyanywe maji yao, niyachafue, na sitoki pale mpaka niue mmoja. Yeye anasema ndani ya jeshi la Mtume kulikuwa kuna jeshi linaitwa Jaishu Musha. Walikuwa wanatembea kwa miguu na walikuwa kazi yao ni kuachilia mikuki, wakiongozwa na Simba Hamza ibn Abdul Muttalib, shahidi wa Uhud. Hawa wote ninaowasema ndugu zangu, nikiwasema msikae kimya, semeni radhiyallahu anhum. Mungu alisema katika Suratul Bayyina, radhiyallahu anhum wa radu an dhalika liman khashiya rabbah. Mungu amekuwa radhi nao, hawa wameshakuwa radhi, Mungu amekuwa radhi nao. Sisi hatujijui kama Mungu atakuwa radhi nasi au atatuchukia. Tunamuomba atupe radhi zake. Hawa wameshatangulia, Mungu alisema wakitajwa hawa ndio tunawaambia radhiyallahu anhum. Sasa nirudie tena, kiongozi wa waachilia mikuki alikuwa anaitwa Hamza ibn Abdul Muttalib. Aiwa, naam. Hii ndio qadar, ndio heshima ya masahaba wanapotajwa, na bwana Mtume akitajwa heshima yake ni kusema Allahumma salli wa sallim alayhi, ndio heshima za. La tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Mtume anasema fawalladhi ba'athani bilhaq, na apa yule alonitanguliza kunileta hapa duniani kwa haki, lau anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban lama balagha nusaifa, kama mtu atatoa mali zake zote nyingi kama mlima wa dhahabu, mlima wa Uhud dhahabu, atoe fi sabilillah, hawezi kufika hata thuluthi ya sahaba wangu, hawezi. Kwa kazi walioifanya. Sisi tungetoka tungekimbia vita hapo, watu 300 kwa watu 1000. Sijui ngoja nikaage mke wangu, sijui nikabusu busu la mwisho, nifanyeje? Sisi tunaugua. Mtume tungebakia, angebaki peke yake. Watu wenyewe ndo sisi, bora hela kuliko thawabu. Tungefika wapi? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Akezea Hamza akamuona yule bwana anakuja kwa gogi na madaha, akamwachilia mkuki mmoja. Mkuki ulikwenda kwenye target ya muundi. Tizama ile miguu ndo anaitaka, na alikuwa akipata sehemu anayotaka Hamza ndo hiyo hiyo. Akisema anataka jicho atatoa jicho tu peke yake. Sasa alisema mimi nataka ule mguu wenye kwenda kwa madaha. Mkuki ulivunja mpaka mfupa wa mguu ukavunjika pale pale. Lakini jinsi yule bwana alivyokuwa muovu, alichechemea kwa mguu mmoja, bado akawa anakwenda tu. Hawa ni mashujaa katika ukafiri. Kwa nini hatui mashujaa katika haki na Uislamu? Hawa ni mashujaa katika sabili shaitan. Kwa nini tusiwe mashujaa katika sabilillah? Akaenda mbele kidogo, Hamza akamtolea mkuki mwingine, akammaliza pale pale, hakufurukuta tena. Abu Jahali akatoa sauti akamwambia Muhammadi, hal mubariz, tunataka kabla ya vita challenge one by one, mimi, sisi na nyinyi. Akatoa askari wake Abu Jahali, akamwambia Utba, Shaiba, Utba ibn Rabia, Shaiba ibn Rabia, watu wawili hawa mashujaa kweli kweli, wote ni ndugu hawa. Alafu wakamtoa na mtoto wao anaitwa Walid ibn Utba. Kwa hiyo Utba, Shaiba na Walid, katoka mtu na babake na mtu na nduguye. Hawa wana sacrifice katika dini ya shetani. Kwa nini tusisacrifice katika dini ya Allah? Huwezi kusacrifice, unacho cha kusacrifice. Akili yako imalizi katika kueneza dini, ulimi wako, nguvu zako, elimu yako, mali yako, kila kitu chako. Vijana hawa tunawazungumza wote walikuwa vijana, wote waliomnusuru mtume walikuwa vijana wote, wakisaidiwa na wazee pembeni pembeni. Lazima tuathirike na historia. Wallahi, nilipokuwa Burundi, baada ya lecture moja, kijana mmoja alikuja analia, ananiambia, Shekhe, niombee dua nikufe. Katumia Kiswahili cha huko, maana Kiswahili chao kibovu. Nikufe naitetea dini ya Allah. Ameathirika kiasi gani? Niombee dua nikufe, yani nife naitetea dini ya Allah. Kijana ameona utamu wa imani, na imani ni tamu, na Mtume anasema huwa watu fulani wanaionja imani, na mtu mwenye mambo matatu anaonja imani. Nasema yeyote mwenye mambo matatu, dha inna halawata al-iman, ataonja utamu wa iman. An yakuna Allah wa rasul, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahu, Mungu na mtume ndio vipenzi vyake kuliko mtu mwenye utamu wa iman. An yuhibba mar'a yuhibbuhu illa lillah, au anampenda mtu ambaye isipokuwa kwa ajili ya Allah, ataonja utamu wa iman. An yakraha an ya ila al-kufri am yakrahu an yuqdhafa fi an-nar, kurushwa katika ukafiri vile onja utamu wa iman. Akatoka huku Utba, Mtume akawatoa baadhi ya Rawaha na wengineo, akasema hapana, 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 siwe hawa watu wanyonge wa mimi nimetolea maini ya Quraysh, ile Quraysh nimekutolea mimi, na wewe ni kila kindaki maini yako katika makabila yako ndio nao wataka mimi. Mtume akasema nao, qum ya Ali, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, karrama Allahu wajhahu. Qum ya Hamza. Akasimama Sayyidina Hamza, Mtume yeye ndo qaidul jaish. Qum ya Ubaida ibn al-Harith. Wote hao wakasimamishwa na Mtume. Ali ibn Abi Talib na Mtume tunajua udugu wao. Hamza ni ami wa bwana Mtume, Hamza ibn Abdul Muttalib. Ubaida vile vile ni mtoto huyu Harith, manake alikuwa ni baba zake Mtume vile vile katika ndugu zake akina Hamza, wote ni jamaa zake kutoka nyumba. Hao ndo na watu wa mimi. Unasemaje? Ali na Saidina Hamza hawakuchelewesha. Akishtuliwa shtuliwa kidogo, akitizama juu kichwa kimekata. Ubaida yeye ndo kidogo upanga wake ukapigana na upanga wa adui yake, kila mmoja akampiga mwenzake.
Kwa hiyo akamuua yule, na huyu akabebwa mpaka kupelekwa katika hospitali aliyoiandaa Bwana Mtume pale katika midani al-maaraka, kwenda kupozwa pozwa majeraha, na baadaye alifariki. Baada ya hapo sasa vita vile vya mpate mpate umpatae, na hapa ndipo alipokuwa akiogopea Mtume. Jeshi la watu 1000 likiingia katikati ya watu 300 litafanya nini? Mtume amekaa pale ananyanyua mikono, vita vinaendelea. Sakatatil alsina wa nataqatil asinna, nyoyo ndimi zimenyamaza, watu hawasemi, lakini zinazosema ni panga. Zinasema wapi? Ala manabiri riqab, juu ya shingo za watu. Subhanallah, Mtume akaomba dua alipomwona Abu Jahl, Umayya ibn Khalaf, Utba, Shaiba, Walid, hawa kina Abul Bukhturiyu, akasema wallahi innaha Quraish, inna makkata ahdat ilaykum fildati akbadiha, Makuraishi wameleta vipande vya maini yao. Maanake hawa walokuja wote ni vigogo, hakuna mtu hata mmoja mtu duni duni. Ninyi mko hapa mbele ya watu wakubwa. Ananyanyua mikono anasema ya Rab anjiz li wa'daka alladhi wa'adtani allahumma in tuhlaka hadhihi al'isabatu fala tu'badu fil ard. Ya Rabbi, hili kundi langu la watu 300 ndo wote hawa, likishindwa hili hutoabudiwa tena katika dunia. Mtume analia, anaomba dua. Alikuwa ameweka burda kishali katika mabega yake mpaka kinadondoka kwa jinsi anavyonyenyekea. Abu Bakar anakirudisha katika mabega ya Mtume, anamwambia Mtume, Rasulullah, inatosha, inna Allaha sayunjizu laka wa'da, Mungu atatekeleza ahadi yake, si amekuahidi Mungu? Mtume anaomba. Waislamu huku wameshaanza kupata kiu, maji yamekwisha, wengine wameshaanza kupata wasiwasi, wengine wamekaa muda mrefu hawajalala, mambo juu ya mambo, shetani ameshaanza kuwatia hofu kama kazi yake, mitihani juu ya mitihani. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume Muhammad, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin minal malaikati.